Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa nimeamrishwa nizungumze, lakini kwa hakika mazungumzo yaliyozungumzwa na Sheikh Muharram Ziwanda ilikuwa yatosha, kwa sababu nukta moja muhimu aliyozungumza yeye, ametuambia maulidi si kasida, bali maulidi ni Uislamu, na Uislamu umetufundisha sisi kupendana. Mazungumzo yalikuwa ni makubwa sana. Hakika ametuingiza katika darasa kubwa sana, na yaliyozungumzwa ni maneno makubwa sana. Lau kama ingekuwa si amri yao, wallahi mimi ningekuwa nimeridhika, yale yaliyozungumza ilikuwa yanatosha, lakini amri imetoka kule kwa mkono mkubwa, na wao ni mashehe zetu, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi Umar na Sheikh Muharram Ziwanda ni katika mashehe zetu, na wamefanya kazi kubwa katika jamii, wana mchango mkubwa sana katika ilmu upande wa jamii, wamesaidia sana. Basi ni amri imetoka kwao, inshallah Mwenyezi Mungu namuomba kwa dua zao aniafikie na mimi kwa yale machache nitakayozungumza. Mimi sitofika hata dakika 10, nitazungumza kidogo sana, kwa sababu nimefurahi, sikutarajia kama nitakutana na ndugu yangu hapa Ustadh Said. Basi kwa ile furaha ambayo kwamba mimi ninayo, naomba sitozungumza hata kufikisha dakika 5, hizi nafasi zangu na mimi nimgawie yeye azungumze. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuambia, siku hiyo ya Kiyama mwanadamu hakuna kitakachomsaidia, si mali wala si watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa salamatul qalb takunu bitathhirihi min as-sifati al-madhmumati wal amradi al-mash'umati allati tuhliku sahibaha. Wa inna min amradi al-qulub al-hiqd. Na pale pale kwa Sheikh Muharram Ziwanda kwamba siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kitakachokusaidia wewe siku ya Kiyama, illa man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayemjia Mwenyezi Mungu kwa moyo msafi, moyo uliosalimika. Wanazuoni wasema wa salamatul qalbi bitathhirihi min sifati almadhmuma, ni kutwahirika ule moyo kutokamana na sifa zenye kutukanika, wal amradhi almash'umati, na maradhi mabaya, allati tuhliku sahibaha, ambao maradhi yale yanamuangamiza ule mwenyewe. Na miongoni mwa maradhi ya moyo ni kuweka chuki. Turudi pale pale tukaambiwa Uislamu, maulidi ni Uislamu, na Uislamu ni watu kupendana. Chuki haitokusaidia lolote. Tujitahidi sana. Tukija katika maulidi ndio tutaja kumsifu Mtume, tutaja kumswalia Mtume, lakini je, tuondokana nini katika sifa za Mtume? Kuondoka katika moja ya faida ya maulidi ni atasamuh. Katika moyo wako uwe ni mwenye kusamehe na usiweke chuki. Na chuki huchangiwa na maneno maneno, fitna, maneno, bughdha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hapendi kuletwa maneno. Hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud, Mtume aliwakataza maswahaba akawaambia, la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'an fa inni uridu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri. Sipendi mimi kuletwa maneno, msiletee lete maneno, fulani amesema hivi, fulani amesema hivi. Fa inni uridu an akhruja ilaykum, nataka mimi nikiondoka duniani niondoke hali ya kuwa moyo wangu, kifua changu kimesalimika na kila mtu. Leo kuna watu shekhe, ikiwa hawakusema jambo kwa siku moja kichwa huwauma. Yaani mtu akimuona tu barabarani baada ya salamu, vipi Jamaa wanasemaje huko? Wanasema nini? Unayatafuta wewe mwenyewe, unajenga chuki. Baada ya chuki zinakumaliza wewe mwenyewe, stress utazipata wewe na hatima yake sukari na presha na kusubiri. Kwa hivyo mimi sizungumze sana kama nilivyosema, naomba mtaniwie radhi masheikh zangu na mwalimu Mtume, inshallah hii nafasi zangu zilizobakia nimwachie Ustaz Said amalizie pale nilipofikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.